Na Tuesday tunamumalizia. Na nimemwambia, mnasikia? Mimi nimemwambia Bwana Kitendawili, my friend, mimi si Uhuru Kenyatta. Mimi naitwa William Ruto. Wewe unajua alizoea.
Nataka kujua msimamo wako. Unatakaje? What do you want?
Kenye mimi nataka hata venye nilimwambia sasa hivi venye mimi nataka nimpange aende akae nyumbani huku nikimtumiaga tu pesa akiwa nyumbani.
Alafu wewe unakaa wapi?
Na mbona nitumii kama niko Kericho? Mbona atumi pesa kama niko Kericho? Na vile alitoka kama amejificha. Hakuniambia penye anaenda. Ameniambia kama kuna anakaa Kivito mwenye alitangaza president kama ako Amerika.
Eh?
Anakaa kama Kivito mwenye alitangaza president kama ako Amerika. Yeye ananiambia ati ako Nakuru akishafika.
Sasa ona iko hivi.
Iko aje?
Mimi nimesema uamuzi ni wewe. Sasa vile mimi nimekuambia wewe ndio mwenye uamuzi.
Mimi nimeamua.
Okay.
Mimi siwezi ishi na mtu mwenye ako London na mimi niko Tanzania.
Ngoja.
Utaishiaje? Unataka kwenda kuniacha nyumbani kama Kericho tumeniacha. Sasa nyumbani naenda kukaa na nani na huko Nakuru?
Sasa Kericho, kama wewe mwenyewe unataka mpaka malazi jameni.
Onyango, tunataka kumaliza hii patanisho. Sema kile unataka kusema.
Kwa hiyo mimi nasema wewe unaweza iziji na bibi na ukiambia unataka haki hapa na kuambia ujipige masaji na maji baridi.
Hiyo sio issue. Issue ni wanakuuliza mbona ulitoroka bibi ukaenda Nakuru na ukaacha bibi Kericho. Issue ya kutaka vitu zako na kutaka mali yako hizo sasa ni nini yenye unasema kwa redio? Issue ni kusema mbona uliacha bibi Nakuru, Nairobi, ni Mombasa na wewe umeenda Nairobi.
Kama boss anasema
Sasa hizo ni kuishi gani bibi na bwana?
sasa mimi nasema wewe uamuzi wako ni gani?
Sasa wewe kenye unaweza sema acha kusumbua watu wa redio.
Mimi nasema uamuzi wako ni gani?
Kuishi peke yangu Kericho vile uliniacha.
Haya, sawa sawa.
Eh.
Haya.
Aya.
Sasa usikuje nyumbani, umesikia? Kwetu usikanyage.
Sasa nani alikuwa anataka kukanyaga kwenu?
Please enter the number you wish to call.
Hata wewe hujui kwetu.
Akinyi
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Eh?
amekata simu, amekata simu.
We Gidi, hiyo kitu si ati nilichukua huyo rafiki yake ati kwa sababu sikulangi.
Niambie.
Kweli hakuna vile ningeweza kukaa peke yangu na ili hali naenda kazi nikirudi ndafanya hiyo shughuli saa ngapi, ndavua manguo saa ngapi?
Lakini wani
Si ni sawa tu uliamua siko hivyo.
Hata kama wewe ni Gidi, hata kama ni wewe, you are a man. Wewe ni mwanaume Gidi.
Ona Gidi.
Acha nikwambie wewe ni mwanaume.
Na kwa nini hakuona Gidi? Kwa nini hakuona wanawake wengine aende aone rafiki yangu?
Kwa nini tu rafiki huyu rafiki wa Nancy? Unajua mimi niko upande wa Nancy kwa sababu ndio sasa anajua na anaanza kupata ukweli wa mambo.
Sasa Gidi, kama uko pande yake nikate simu, si ndio? Ah, shortly nikate simu. Cause nothing you are helping me.
No, no, it's not.
Yeah, nikate simu na ishe hivyo.
No. No, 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 no.
Cause hiyo si kusaidiana.
No, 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 no.
Nimepiga simu tusaidiane ndugu.
No, no, no. Anthony.